Naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.
Sasa bodyguard bosi anakufa pona kwa mzima, why? Sasa bodyguard bosi anakufa pona kwa mzima, why? Sasa bodyguard wewe. Bosi kafa, bodyguard wapo. Mudi na kuomba usimwache Harmonize hata inzi anamgusa. Mlinde kama inavyotakiwa. Kazi yako mzuri, fanya uweledi zaidi ya hapo. Lakini tukienda kwenye usalama pale, AKA alifeli yeye na management yake. Usalama lazima uwe makini sana. Kwanza hakikisha kabisa wewe unaitwa bodyguard, wewe ndio wa kwanza kupata chochote kuliko kabla boss. Hebu twende nyuma au twende kwenye kile kivideo, eh? Mpaka mchizi anatoka pale anahagi. Yani bodyguard unamwacha msanii wako anamwagi fans. Why? Unajua shida kukuagi. Naweza kunyekea sumu kwenye nguo, nikikufanya tu hivi, nikivuta tu hivi hewa tayari. You know what I'm saying, my friend? Kushika mkono msanii anayejielewa, huwezi kumshika mkono fansi.
Unamshika shika tu fansi.
Unajitambua, huwezi kumwagi tu mchizi tu ambaye from nowhere tu ndio mshikaji wako mchizi nini wa kitaa, lakini unajua katumwa na nani, ana genge gani?
Na huyo shabiki yangu huyo.
Sawa, shabiki yako ana genge gani? Shabiki yako ameandika tu hapa Konde Gang, lakini huwezi jua huko nyuma huko ana kitu anacho cha timu fulani, wewe hujui.
Kachora tatu yangu huyo.
Kwa hiyo tuangalie vigezo tofauti. Sawa, umechora tattoo fans, nimekuona kule fresh kamba nitanuke. Lakini yule bodyguard wa AKA kwa kweli management yake haikuwa makini na yule. Hata kama ukiwa kwenu lazima usalama uwepo. Yule akatoka pale, kitendo cha hivi msanii bodyguard, kitendo cha msanii wako anamshika, wewe unatakiwa umtanue. Sawa, mimi nina miemko na mafansi wangu, lakini wewe ndio umeshikilia maisha yangu pale. Hadi mikutano ya marais mara nyingi tunaona kwenye misafara yao wanakuwa na miemko wa kuwapa mashabiki, wa kuwapa watu wao mikono, lakini usalama hawataki kile kitu, kwa sababu wale wanaangalia usalama wa huyu rais, sio wa wale watu. Kwambia hivi, hizi njia zote zina maana hizi. Naweza nikakuchambulia. Na ndio maana tunaambiwa sio kila mtu nampa mkono hivi. Ndio maana Alikiba, kama nakumbuka, Diamond alimpa mkono vipi kwenye ule msiba? So alipeana hivi. Sio kwamba dharau, hapana. Lakini Alikiba yupo kwenye mstari wake. Sio kila mtu nampa mkono hivi. Hizi ni nyota tofauti tofauti. Zina maana yake sisi Waislamu. Nyinyi msielewe, nitafuteni hizi. Na usione hiki kifupi hiki kirefu, vyote vina maana yake. Mwenyezi Mungu amefanya vitu vingi sana kwenye dunia. Sasa AKA katoka pale nje from nowhere nini, eh? Amemwagi yule mchizi, anashangaa shangaa pale. Umuone kuna bodyguard yoyote ambaye anaweza kumvaa yule nani? Unajua yani yuko huru yani. Unajua zile yani watu yani mabodyguard wake wanashangaa taa. Nakumbuka mara ya mwisho Diamond alikuwa kwenye nini sijui foleni sijui nini.
Diamond alimchana bouncer wake.
Wote aliwachana. Who is picha? Wale waandishi wanapiga picha tu. Wewe ukifanya kazi yako picha zitakufuata tu. So unamfuata Mondi na wewe si upo. Aliwachana kwamba nyinyi vipi, mbona kama hamna akili nyinyi? Yaani nyinyi mnapenda penda picha tu baada ya kufanya kazi. Fact kabisa, nampenda sana Diamond alivyoongea kitu. Shout out bro. Leo kidogo nimekukumbuka. Pointi sana ile. Kweli kazi yenu nyinyi ni kuhakikisha usalama wa Diamond pale alipo. Kwa sababu amezungukwa na kijiji na kila mmoja pale uaga amekuja na tabia zake. Wewe unashangaa picha chwa chwa. Ili kesho postiwe ukurasa namba 1. Huyu akiumia huko. Kesi ya nani? Sasa AKA pale mpaka anakuja na mwagi ule mchizi. Anashangaa shangaa hivi. Yaani kama ana direction aende wapi? Sijui mnyelewa sijui.
Kama jamaa alipigwa kiputi.
Yani kama yani unajua zile mchizi ile mpaka kaja, yani mchizi mpaka anakuja mpaka anamkumbatia msanii wako hivi. Ta. Da, ba. Wewe uko wapi bodyguard? Yani mpaka mtu anakuja, yani mpaka yani pale ni poor yani.
Ni ulinzi poa.
Serikali ya South Africa ikiwezekana wale mabodyguard wote wa KA wawekwe ndani. Wachukuliwe kwanza maelezo ya kutosha. Wanalipwa hela kwa sababu gani? Kazi yao nini?
Walivali Magwanda security.
Kazi yao nini sasa? Au kampuni inayohusika basi iwajibike.
Haiwezekani msanii mkubwa kama yule pale mabodyguard wamejiachia, tunasema uwanja wa mpira babu. Kama mkutano wa mainzi, huyu yuko kule, huyu yuko kule, huyu yuko kule, hajulikani kiongozi yupi wala mama yupi, nani yupi, wapo wapo tu. Mtu anakuja, anatoa bastola, anaweka hivi mpaka anawasha. Nyinyi mko wapi? Alafu mnakuja kutuongopea kwamba ile bastola ikaenda kumpiga na bodyguard mwingine. Why? Yule jamaa akufyetua hata tano wala nne pale. Sawa? Ile ngoma imefika kwenye ubongo. Dua dua, biashara imeisha. Hata angepiga moja tu pale kichwani huwezi kupona. Hiki kichwa ni kina sense muda wote. Hata ukipigwa kisu yani hapa, kichomolewa hivi, huo lazima uwe na shida.
Lazima usheki.
Sasa wasitudanganye si mafans na waandishi wa habari kuwadanganya kwamba sasa jamaa kafyetua zaidi ya 4 au 5. Akufyetua hata 3 pale. Mtu katoka huko kiutawala, Shigetegwani iko wapi? Huyu hapa dua dua huyo. Afu hebu angalia, hebu twende kwenye ile picha. Mchizi anakuja. AKA bado anashangaa tu kama hajui kwa kwenda wapi. Pale katikati kuna mlenji pale ambaye anatakiwa ndo akapande mjomba AKA. Afu nyuma pale kuna Noel kama Alpha TV, si ndio?
Alpha.
Nini Alpha? Afu kuna mchizi kasimama pale, si ndio bana? Yaani huyo mshikaji amekuja mpaka amechukua bastola, amefyetua. Afu kukimbia kwake anakimbia. Yaani sio hivi, yaani alivyofyatua yale anakimbia. Mabodyguard wako wapi?
Na hakuna aliyemfukuza pale.
Walimkamata ile siku.
Hawajaripoti kwamba amemkamata.
Sasa unaniambiaje usalama uko sawa? Unaniambiaje bodyguard wako sawa? Hata nitawaambia uongozi wa juu kwamba mjomba Mchumari naye wamuongezee. Au la buda mnyama, kama unanisikiliza, usimwachie hata inzi Harmonize anamgusa.
Mudi,
Mudi, na kuomba usimwache Harmonize hata inzi anamgusa. Mlinde kama inavyotakiwa. Kazi yako mzuri, fanya uweledi zaidi ya hapo. Au la, tafuta watu ambao wanajua hata kwa mfuu, sio mbaya. Pesa si ipo bwana, kikubwa ni usalama tu wa mtu. Sababu sasa hivi hizi timu hayo mabifu sasa hivi yashakuwa mengi. Sio South Africa tu. Mambo yameanza Marekani, Marekani, Afrika, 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 mwisho wa siku atakuja Afrika Mashariki, Kenya, ja, Bongo. Kwa hiyo natakiwa wajitafutie mabodyguard wanaojitambua.
Kweli mbavu, kweli mbavu.
Achana mbavu. Mbavu ni nini? Mbavu maana yake nini? Bodyguard ambaye anacheza na akili ya Harmonize, au anacheza na akili ya Diamond, au anacheza na akili ya marehemu AKA. Bodyguard acheze na akili ya Diamond. Unajua Diamond anaweza akataka aende Mlimani City. Lakini bodyguard kwa sababu ameshika maisha ya Diamond anamwambia bro, hatuwezi kwenda Mlimani City kutokana na usalama wa huko mbo. Anatakiwa Diamond arudi. Lakini mkimwacha Diamond anaenda, maana yake bodyguard kazi yako hapo hamna. Harmonize anataka kwenda labda tufanye mfano Harmonize alivyoenda labda Burundi, ile Burundi Rwanda.
Rwanda.
Rwanda. Wakati anatembea anagawa mahindi nini nini. Sasa ndo mambo yale sasa ambayo hatakiwi.
Harmonize alikuwa anachoma choma mahindi pale nini, anagawa pesa.
Unataka kwenda na washikaji, upige nao story nini fresh nini. I'm safi, yani safi. Lakini kitendo cha kwenda sehemu tu ambayo iko wazi, sijajua ile sehemu ni aina gani, kama ina usalama I don't care. Lakini kama ni sehemu tu iko wazi, labda kama kijiji, ile inakuwa ni hatari kwa watu ambao wanakutafuta. Inakuwa hatari kwa wewe pamoja na mafans kiusalama. Upo kuna gari, una uwezo wa kuitisha hindi, una watu wenye usalama wako kwenda kuchukulia hindi wakakuletea.
Sio mpaka uonekane wewe msanii.
Hawa mafans kama wanakuhitaji, zibuka kwenye gari juu pale, kama una hela mwaga, zama, pita hivi. Haya mambo ya kujifanya unashuka sijui unaenda huku unatokea huku unaenda huku unatokea huku, haya mambo tuyaache. Hii dunia sasa hivi inakoenda siko.
Msanii ni kioo cha jamii, lakini pia msanii lazima awe ni mtu adimu.
Good. Sio msanii unakuwa kama labda BG.
Msanii unaonekana Kariakoo, Mwenge, Buguruni.
Msanii wewe muda wote
Watu wanakuona tu.
Na wasanii wa Bongo Flava, Aswa Diamond, Alikiba, Harmonize, nyinyi vioo vya jamii, kina Marioo, kina Rayvanny. Kama mnaamini kabisa mnataka kuwa na wakati wa bodyguard, basi muwe na watu wanaitwa bodyguard kweli. Kuna bodyguard ambaye anacheza na akili ya msanii wako. Yaani achana na wengine mbavu. Kuna mmoja atakiwa acheze na macho yako. Yaani wewe unavyoangalia hivi bodyguard kuangalia anajua kabisa unahitaji nini. Sawa? Yaani kile unachokifanya yeye anajua kabisa huyu anahitaji kitu gani. Kwa sababu mimi nikisema nichambue sana ile kitu, mimi sio South Africa.
Sawa, siwezi kuingia deep more sana, lakini nikiangalia kile kiklipu cha video, si ndio bana, wasituongopee kwamba risasi zimepigwa 5 pale au 4. Sawa, nikiangalia ile clip ya video, usalama pale ulikuwa mbovu. Sawa, nikiangalia ile video clip ile pale, naona kabisa mabodyguard wa AKA walikuwa wajitambui, labda walikuwa tayari washashiba chai, washashiba kahawa, au washakula mtungi, au kwa naye pamoja, au kwa naye peace. Umesoma kumlinda mtu wao. Sawa, wamemwacha huru yani. Mpaka mtu anakuja amemmiliki kabisa kumwekea kitu hivi. Kama wewe kama kweli una bodyguard, basi haiwezi kukaa kwenye kichwa. Bana taka. Sisi tunanielewa? Vitu kama hivyo. Na ukishaweka mtu anafyatua na anakushikisha mwenyewe. Ndio tunavyojua sema bodyguard.
Yaani itakuwa pale utokee mtiti pale.
Sisi umenielewa?
Lakini pale hata mtiti hujatokea pale.
Baridi.
Yaani ti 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 jamaa anaondoka.
Hamna. Sasa nyinyi bodyguard gani sasa afu mnamlinda mtu ana pesa? Mtu mpaka anakuja, anaweka hivi. Wa nyuma yake yuko wapi? Bodyguard wake. Wa mbele yake ni mfesi, wa pembeni yake. Maana kitu kimekaa hapa, shika, toa, piga juu, piga juu, piga juu, weka chini. Piga shingo, mtu analegea. Biashara imeisha. Au la, bora ajeruhiwe mtu kuliko kuuawa mtu. Ndo kazi yako bodyguard. Sasa bodyguard bosi anakufa pona kwa mzima, why? Sasa wewe bodyguard wewe. Bosi kafa, bodyguard wapo. Mmepoteza uhai wa mtu, alafu mliyempoteza ni tajiri. Analipa pesa nyie, familia yake pamoja na serikali yako inamtegemea. Anakufaje? Kwa hiyo nawasihi wasanii wetu wa kibongo wajifunze na kile kitu kilichotokea kule.
Wasanii wa kibongo wajifunze.
Sio wa kibongo tu. Tanzania, Kenya, Uganda, Burundi, Rwanda. Ndio ukanda wetu ambao tunajivunia. Sisi ni ndugu majirani. Sawa. Kama unahitaji kuwa na bodyguard, kuwa na bodyguard. Sawa. Na usiwe na vita na ugomvi na watu tofauti tofauti ukajua bodyguard wako watakusaidia. Bodyguard ni mtu wa kwanza kujitolea. Akishindwa ndo anakuja wewe.
Kujisaidia wewe sasa.
Usiwe na bodyguard wakati una bifu na watu au una bifu na magenge hatari. Tafuta watu hatari.
Labda una ugomvi na mashabiki wa Kariakoo.
Wala. Ukijua una genge hatari na wewe tafuta mabodyguard wakali.
Sawa bwana meneja Dingano, bila shaka wasanii wamesikia na wameelewa kabisa, lakini pia watakuwa wamejifunza kwa yale maneno ambayo umezungumza. Umeongea madini mengi sana, kwa hiyo bila shaka wasanii wamesikia.
Kuna wasanii wengine wameenda Marekani.
Wasanii wengine?
Wameenda Marekani. Mbosso Kenya namjua nani?
Yao, naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.